Sawa? Maana kwenye mitandao wanawachamba mashehe huko, wanawatukana. Mimi nawaambia my friend, wewe nitukane mpaka umeze vidonge vya sumu. Sawa? Hujanipa uhai, nitaondoka duniani siku Allah akitaka. Lakini before siondoki, nitaendelea tu kukutoboa mbele na nyuma. Lazima watu mnyooke. Tunataka umma ulionyooka. Mimi sipo duniani kwa ajili ya status. Hapana. Sipo duniani kwa ajili ya status. Huu babu muuni nini? Naambia wewe muuni. Ndio mimi muuni. Sawa. Kwa hiyo muuni na mimi shekhe nakuwa muuni na kuwa. Tumeelewana jamani? Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, panki. Sikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Umar anasema raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabiyan. Siku moja Mtume alimuona mtoto pale Madina. Qad huliqa ba'du sha'ri ra'sihi, amenyolewa nywele sehemu baadhi, alikuwa amenyolewa panki. Mtume alimuona, tukio linatokea Madina. Fanahahum an dhalika, waturika ba'du, nywele nyingine zikaachwa, yani amenyolewa sehemu ya panki. Fanahahum an dhalika, Mtume akawaambia hicho kitendo mlichokifanya kumnyoa mtoto hivyo haifai. Akawapa mwongozo, na mimi nawapa mwongozo. Ahliquhu kullahu au itrukuhu kullahu, hizo nywele zinyoeni zote ama ziacheni zote. Sawa, Mtume akawaambia namna hiyo. Rawahu Abu Daud As-Sijistani rahimahullah bi isnadin sahih katika kitabu Tarajjul babu dauba au duaba, hadithi 4195. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba sisi Waislamu tumekatazwa kunyoa panki. Hizo hadithi mbili. Jambo lingine katika mambo ambayo tumekatazwa Waislamu, subhanallah. Leo msikilizeni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar. Jambo lingine Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza kulifanya sisi Waislamu. Waislamu tumekatazwa kutia tatu. Tumekatazwa kuweka tatu. Tatu katika Uislamu ni haramu. Ushahidi wa haya ninayoyasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imesimuliwa hadithi na Abdullah ibn Umar, subhanallah, anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, la'ana alwasilata walmustawsilata walwashimata walmustawshima. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-libas babu al-mustawshima wa Muslim fi kitab al-libas waz-zina babu tahrim fi'l al-wasila wal-mustawsila. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar anasema la'ana alwasilata walmustawsila, Mwenyezi Mungu amemlani mtu ambaye anayeongeza nywele ambazo si za asili yake na yule anayemuongeza wamelaaniwa. Sawa. Haya, Mtume akasema walwashima walmustawshima, Mtume amemlani mwenye kutia tatu na yule anawatia tatu wenzake. Angalieni jamani, tatu hii hapa, naonyesha picha hapa, mmeiona jamani? Mzee wa Makoto, mmeiona tatu? Mmeiona tatu? Hii ni haramu. Waislamu, mmenielewa? Washikaji wangu katika vijiwe, najua hii watakapoiona nasema sasa wewe babu una matatizo gani? Mimi sina matatizo, niko fresh tu. Sawa? Hii ni haramu. Alafu angalia tatu yenyewe alivyoiweka hapa. Kuna 2 19 4 4 11 5. Alafu kuna, unaona? Hiyo imewekwa kwenye nini? Kwenye mkono, sehemu hii hapa. Ni haramu. Yule anayeweka tu amelaaniwa, na anayewaweka watu tatu amelaaniwa. Na wewe ambaye kama umempangisha mtu huyu katika nyumba yako, frame yako, umelisikia hili, ni Muislamu na unaridhika nalo, ulikuwa hujui, kwa sababu ulikuwa hujui na hujapata kusikia dhambi, lakini baada ya kujua Muislamu, hii ni haramu. Tatu ni haramu. Tumeelewana vizuri? Tatu ni haramu. Hii imekatazwa, hii ni haramu. Haya, picha nyingine ya tatu hii hapa, nyingine tatu hii imechorwa kwenye mkono. Huu ni mkono wa kushoto huu. Hii ni tatu, ni haramu.
Mpaka kuna baadhi ya wanachuoni wanasema huyu mtu akiswali swala yake haisihi mpaka atakapoondoa hii michoro. Sawa, hii ni haramu. Waislamu mnanielewa? Na tumeelewana vizuri? Hii ni haramu, tattoo imekatazwa. Sawa jamani, tattoo ni haramu. Subhanallah. Haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam, subhanallah, Allahu akbar. Ndugu zangu katika iman, haya ni mambo ambayo Uislamu unayakataza, ni mambo ambayo yanakatazwa katika Uislamu. Angalia tattoo nyingine hii hapa, angalia hii tattoo. Huyu amejipakaa miguuni kwa nyuma, angalia miguu hiyo hapo. Hii ni haramu, tumekatazwa. Kwa hiyo punk jumlisha tattoo ni haramu, ni haramu. Hii imekatazwa, ni haramu. Tumeelewana vizuri? Haya. Haya, unamwona mwamba huyo? Mwamba amejichora mwili mzima tattoo. Mwili mzima kajichora huyo. Watu kama hao wapo hawapo? Wapo. Na mtu akijichora namna hii ndio inaonekana, ah, mwamba. Umemwona mwamba alivyotoka? Mwamba huyo kajichora hivi. Hii ni haramu. Hii ni haramu. Huyu amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, huyu dada naye amejichora hapa. Amejichora. Kuna wengine wanajichora mpaka mgongoni, mpaka sehemu za mapaja, mpaka sehemu za makalio wanajichora. Nimepanda daladala siku moja Magomeni Kariakoo. Shotoni kwangu amekaa mwanaume mmoja amejichora. Si mnajua hivi sasa kuna fashion, wanaume wengi hasa vijana, kwamba lazima avae nguo ya kubana aonyeshe onyeshe ile minyama minyama tu. Wewe vaa minyama minyama, jaza minyama, utakufa tu, utaoza. Yaani watu hivi sasa wanashughulika kuondoa mafuta mwilini kwa sababu ya nini? Ya mazoezi. Lakini hashughuliki kufuta madhambi kwa kwenda msikitini. Natoka alfajiri ile mtu wa nini hizi headphone anakimbia, anapigiwa Bongo Flava. Anakimbia na huku anakimbia anapigiwa Bongo Flava, hip hop. Yaani zile nyimbo zinamtia hamasa ya kukimbia. Waislamu, nazungumza na nyinyi Waislamu, tuondoke huko. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama hajatufundisha haya. Kwa hiyo hii hadithi hii ipo katika kitabu Libas, babu Sahih Bukhari, kitabu Libas, babu Mustawshima, hadithi ya 317, na Muslim kitabu Libasi wa Zina, sawa, babu tahrimu fi'l alwasil, ni hadithi ya 2124. Ndugu zangu katika iman, katika mwangalia huyu hapa naye. Huyu ana mambo mawili hapa. Anapiga tattoo na anapiga fegi. Fegi jumlisha tattoo. What is the next? Huku analala Mwenyezi Mungu, huku anavuta haramu. Sababu sigara ni haramu. Wapiga fegi mmenielewa? Sigara ni haramu because wao wenyewe hivi sasa wanatengeneza, wameandika warning, onyo. Cigarette smoking, uvutaji wa sigara is dangerous to your health, ni hatari kwa afya yako. Sasa kitu ambacho ni hatari kwa afya yako, why unatumia? Kwa nini unatumia? Tuache. Tuache ndugu zangu. Sasa haya ni mambo ambayo ndugu zangu tumekatazwa tusiyafanye. Uislamu unakatazwa, unakataza haya mambo haya. Katika mambo ambayo Waislamu tumekatazwa kuna kunyoa kope na nyusi. Tumekatazwa na ni haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anisimulia Abdullah ibn Mas'ud, an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, Mtume anasema la'ana Allahu alwashimati walmustawshimati, Mwenyezi Mungu anawalani wanawake wenye kujitia tatu na wale wanaowatia wenzao tatu, walmutanammisati, na wale ambao wanaonyoa nyusi na kope. Hivi mnafahamu wakati utakuta hizi kope, utakuta hii nyama imejaa, utakuta kama vile imejaa.
Kuna aina fulani ya mashine wanapokwenda wenyewe kwenye zile saluni, anachomwa kitu kama sindano, inakuwa inambana, kisha wenyewe wana madawa anaweka pale mpaka anatoka, because aonekane kama uso wake umejaa na mdomo umejazia jazia, na hapa kifuani amevaa kitu ambacho kimejazia, lakini inauzwa dukani, na huko nyuma amebeba matikiti, ima amebandika au amekula madawa. Sasa ndugu zangu, haya tunakatazwa, ni haramu kwa Muislamu kuyafanya haya, tuyaache. Ndugu zangu katika imani, subhanallah, kuna mambo ambayo tumekatazwa. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi anasema babu karahatul istinja bil yamin wa massul farji bil yamin min ghairi udhrin, mlango ambao unasema ni vibaya mtu kustanji kwa kutumia mkono wa kulia. Yani mtu anastanji haja ndogo ama haja kubwa, anajiosha kwa mkono wa kulia, imekatazwa. Na mtu kugusa utupu wake kwa mkono wa kulia min ghairi udhrin, pasina dharura. Kama ni dharura, chukua mfano mtu anaumwa, ni mlemavu, hilo ni jambo lingine, ni dharura. Wadharuratu tubihu almahdhurat. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Waislam, msikiti wa Mwenye Mkuu kupitia Darsa TV, Rubea TV, Ikhwan TV, Nyirad TV, Yadullahi TV. Sikilizeni hadithi. Je, mimi na wewe hatufanyi? Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imesimuliwa hadithi na Abu Qatada qala, sikilizeni vizuri sana Waislamu tunaoswali kwanza tulioko msikitini. Mtume anasema idha bala ahadukum, atakapojisaidia mmoja wenu haja kuu, haja ndogo samani. Idha bala ahadukum, atakapojisaidia mmoja wenu haja ndogo, fala ya'khudhanna dhakarahu biyaminihi, asiushike utupu wake kwa mkono wake wa kulia. Unapokuwa unajisaidia, ima ni mwanamume au mwanamke, sawa, mwanamke sawa, maumbile yake yanaruhusu, lakini mwanamume usitumie mkono wako wa kulia kushikia utupu wako. Wala anji biyaminihi, Muislam hataki kustanji, kuondoa najis kwa maji kwa mkono wake wa kulia. Wala yatanaffas fil inai, na Muislam anapokunywa asipumulie kwenye kikombe, ima ni juisi, maji, chai, uji. Unakunywa pale, unakunywa maji na huko unapumulia kwenye pana. Hadithi kitabu al-wudu, babu yumsik dhakarahu biyaminihi idha bala, hadithi ya 221 mpaka 222. Katika kitabu Tahara, babu nahyi anil istinja'i bil yamin, hadithi ya 267. Kwa hiyo Uislamu unamfundisha Muislamu umaridadi. Waislamu wengi tunapokwenda hukuma liwatoni tunajisaidia wima kwanza, na ndio maana unaingia chooni unakuta kuna hadithi ya unakuta kuna harufu ya mkojo, unakuta kuna harufu ya mkojo. Waislamu, ndio maana siku zote mimi ninapokwenda chooni huwa yale maji huwa nayamwaga, na ile kopo kwanza huwa naisafisha kwa maji, kisha ndio nastanjia, kwa sababu unaweza kujikuta unastanji mkojo. Kwa macho yangu nimemwona mtu mzima zaidi ya mara mbili amesimama wima, ameshika USB yake, anatoa pipe ya maji na mlango kaacha wazi. Huyu ni mtu mzima huyu, na huyu anakuja msikitini. Je, si swali? Ina maana huyu akisali, huyu mtu kwanza akija kusali nguo yake haina tahara, sababu ina cheche za mkojo. Pili, cheche zile za mkojo zimeingia katika ndoo ya maji, kwa hiyo anamfanya mwenzake astanji mkojo. Dhambi unapata yeye yule hajui, lakini dhambi unazo, huwezi kuiamini haya. Subiri ufe, ardhi itasema ya chooni, ya Rabbi, huyu alipea maji ya wenzake wakastanji mkojo. Yule mtu hakujua, sala yake na udhu wake ni sahihi, lakini wewe mwanangu kichapo unacho, huyaamini haya. Subiri, kaburini tu shughuli inaanza. Tumeelewana ndugu zangu? Haya ndugu zangu, subhanallah, Allahu akbar. Kama mtu ana dharura sawa, huna dharura hapana. La ilaha illa Allah, subhanallah. Ndugu zangu, katika mambo ambayo Mtume ametukataza, Naomba leo usiku tuanze. Semeni inshallah. Mpo tayari? Msikilizeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Nawawi rahimahullah, mlango wa 300 katika Riyadh anasema babu nahyi an tarki an-nari fil baiti inda an-naumi wa nahwihi sawa'u kanat siraj au ghairu. Mlango unamkataza Muislamu anapolala asilale moto unawaka. Akina mama wananisikia huko. Unapolala usilale moto unawaka nyumbani. Acha taa inawaka, tumekatazwa. Au ghairihi. Sikilizeni. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasimulia ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume anasema la tatruku nara fi buyutikum hina tanamuna, enyi Waislamu msiache moto unawaka majumbani mwenu mnapotaka kulala. Rawahu al-Bukhari katika kitabu al-Istidhan, babu la tatruku nar fi al-baiti inda an-naumi, hadithi ya 111, wa Muslim fi kitabu al-Ashriba, babu al-amri bi taghtiyati al-ina wa ika'i as-siqa, hadithi ya 2015. Hapa tunapata fundisho gani? Uislamu ni dini ya kwanza imeangalia usalama wa jamii. Ina maana ya kwamba hapa fire atakuwa hana majukumu mazito kama tukiyafuata haya. Kwa hiyo moto kama una maana before you going to your bed or your room you want to sleep, you have to see your chicken, your kitchen. Angalia jikoni kwako kwanza. Shufi al-matbakh hal hiya salima, ma fi nar la yataharak. Angalia jikoni kwanza, jikoni kuko salama, hakuna moto unaowaka huko. Tunapotaka kulala tuzime moto jikoni, majiko ya gesi, majiko ya mkaa. Tumeelewana Waislamu? Kuzima moto ni sunna, mafundisho ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unapokuwa unakwenda kinyume na maelezo ya Mtume, nini inafuatia? Hadithi ya pili, wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Musa al-Ash'ari anasema qal baitun bil Madina, kuna nyumba moja iliungua wakati wa Mtume, ala ahlihi min al-layl, nyumba ya familia moja iliungua, iliwaka moto usiku Madina wakati wa Mtume, ikawaka moto. Falamma huditha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bishanihim, Mtume aliposimuliwa lile tukio lao, akaambiwa ya Rasulullah, kuna familia moja wameunguliwa na nyumba. Qala, Mtume akasema inna hadhihi nara, jamani, huu moto mnaotumia kwa mahitaji yenu, aduun lakum, ni hatari kwenu. Fa idha nimtum, mkitaka kulala, faatfiuha, uzimeni. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Istidhan, babu la tatruk an-nar fi al-bayt, hadithi ya 71, wa Muslim fi kitab al-Ashriba, babu al-amri bi taghtiyati al-ina, hadithi ya 2016. Kwa hiyo tunapata fundisho kwamba tukitaka kulala tuzime moto. Sio uzungu, sio nini, sijui, ni Uislamu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu akamsifu Mtume katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Muhammad, sikukutuma uwe mtume duniani isipokuwa unatakiwa wewe uwe ni rehma kwa walimwengu, kwa wanyama, kwa wadudu, kwa binadamu, kwa mazingira, mpaka kwa majini. Uislamu ni dini ya kwanza kufundisha kutunga mazingira, kuchunga mazingira. Kuna mabango yapo njiani hivi sasa, miaka 40 utungaji wa mazingira. Uislamu utatuambia nini? Uislamu umeingia Spain mara ya kwanza, la ilaha illallah, mwaka 90 Hijiria, leo ni mwaka 1447. Uislamu unaingia katika mji wa Sisilia mwaka 65. Uislamu unakuja Ufaransa katika mji wa Mambolia mwaka 11 Hijiria. Uislamu unafika Dar es Salaam, unaingia Tanzania hapa Kilwa, Waarabu wenyewe walikuwa wanaita Kalawa, mwaka 86 Hijiria. Unatuambia nini? Hawa UN pamoja na kuanzisha mataasisi yao, mashirika mbalimbali, UN imeanzishwa mwaka 1945. Mwaka 1945, leo ni mwaka 2026. Hifadhi ya Taifa pale Gombe, Kigoma, hifadhi ya Taifa Gombe pale nyumbani nilikozaliwa mimi pale Mwamgongo, mwaka 1944 ndio inaanzishwa hifadhi ya Taifa Gombe. Kwa hiyo Muhammad ni rehma kwa walimwengu. Haya, twende kwenye hadithi nyingine kabla ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, haya mambo tuyafuate. Ninasemaje? Baba mwenye nyumba au mama, vipi, mmefunga mlango?
Mmezima taa jikoni, hakuna kitu kinachowaka. Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Jabir, Allah awe radhi naye. Mtume anasema, sikilizeni, Mtume anasema ghattul inaa, funikeni vyombo. Sio madaktari hawa, sio watu wa mazingira. Ghattul inaa, funikeni vyombo. Wa auqiu siqaa, na muinamishe vyombo kama hakuna vya kufunikia. Wa aghliqul abwaba, na mfunge milango. Wa atfiu siraja, na mzime taa. Allahu akbar. Nani alimfundisha Mtume Muhammad? Qur'ani inasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake, ni wahi ameambiwa. Funikeni vyombo. Mtume akasema kwa nini tufunike vyombo? Fa inna shaitana, hakika ya shaitan, la yahullu siqaan, hawezi kufunika, hawezi kufunua chombo kilichofungwa. Kama umechukua kitu umeweka juu ya ndoo namna hii, ukafunika namna hii, wallahi shaitani hawezi. Sawa, unafunika na huku unasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa inna shaitana la yahullu siqaan, shaitani hana uwezo wa kufungua chombo kilichofunikwa. Wala yaftahu baban, shaitani hawezi kufungua mlango uliofungwa. Wala yakshifu inaan, wala hawezi kufungua chombo ambacho kimefunikwa. Fa in lam yajid ahadukum, ikiwa mmoja wenu hakupata kitu cha kufunikia chombo chake, illa an ya'ruda ala inaihi udan, kama hukupata kitu cha kufunikia, chukua kijiti kama vile mwiko au kijiti, weka juu bas. Wayadhkuru isma Allah, na aseme bismillah, aseme bismillah. Kwa hiyo ina maana kwamba hukupata cha kufunikia, basi ndoo si hukupata kitu, chukua hata mwiko. Ule mwiko unapouweka juu ya ndoo sema bismillah, sheitani yale maji hayachezei. Tunakumbushana vile vile, hata unapovua nguo sema bismillah, la sivyo jamaa anakutachi kama smartphone, atakugeuza Tecno, sijui Vivo, sijui nini, anakuchezea. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana jamani? Haya, Mtume akasema wayadhkuru isma Allah, na ataje jina la Mwenyezi Mungu, faliyafal, basi afanye hivyo. Fa innal fuwaisiqata, hakika ya panya. Fa innal fuwaisiqata, hakika ya panya. Mtume ametumia jina la tasghir, fuwaisiqa, hutu tuharibifu, hutu tududu tubaya. Mtume akasema tudhrimu ala ahli albaiti baitahum, hutu tupanya tunaweza tukasababisha kuwachomea wenye nyumba nyumba yao. Rawahu Muslim fi kitabi al-ashriba babu al-amri bi taghtiyati al-ina wa ika'i as-siqa, hadithi ya 2012. Min huna madha nastafid, tunapata fundisho kwamba tunafundishwa usiku kuzima taa. Kama kuna mgonjwa na kuna wengine, baadhi yetu sisi wanamume wengine ni waoga, hawezi kulala kama taa haiwaki. Ah, msizime taa, msizime taa. We, acha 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 hivyo. Vipi? Mwanaume anaogopa kulala chumba ambacho kina kiza. Ah, acha hivyo, acha hivyo. Umesikia? Acha. Na ni kweli anakuwa mwoga. Mpaka kuna jamaa mmoja alikuwa haendi chooni mpaka asindikizwe na mkewe. Mwanaume huyo. Mpaka anasindikizwa na mkewe. Na akitokea mende chumbani, anambia, mama fulani njoo njoo njoo, muue huyo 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 huyo. Janaume yule anaogopa kuua mende. Mwanaume huyo. Tayari. Wengine tumeumbwa namna hiyo. Sawa? Tumeumbwa namna hiyo. Sasa tuzime taa, tufunge milango. Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Na hadithi nyingine Mtume ametufundisha tukitaka kulala tukung'ute shuka. Umesikia? Usilale bila kung'uta shuka. Umesikia wewe? Mwambie bwana. Jitahidi wakati wa kulala unakung'uta shuka. Chwa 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 chwa. Hii ndio sunna, sio uzungu, hapana. Mtume akasema huwezi kujua ndani ya shuka kuna nini. Itabakia tu hao vijana wanaolala.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.